Vijana waliozaliwa Itumba hawawezi kujiendesha kwa akili zao, wamebaki kuwa machawa wa watumishi wanaokuja pale bomani. Wamekuwa watumwa wa fikra. Kwa nini mnakuwa watumwa wa fikra? Vijana wamekaa pale wanateswa kila siku stendi hapo, vijana wa bodaboda leo wanaogopa kuja kwenye mkutano wa Chadema. Ataniona mkurugenzi, akikuona anakulisha. Ataniona fulani, ni nani yako unayeteseka wewe? Hajawahi kuletea kipande cha sabuni, hajawahi kuletea sukari, unabaki unamnyenyekea. Unamnyenyekea kwa lipi? Nimesikitishwa sana na narudia, vijana wa Itumba popote mlipo, mmenisikitisha. Na utumwa huu hautaishia hapa, mtaendelea kuteswa vizazi na vizazi. Hebu angalia vijana wa Isongole walivyo. Jilinganisheni vijana wa Itumba na vijana wa Isongole kama mnaendana. Vijana wa Isongole wanamiliki magari mpaka ya kutembelea. Hapa kijana wa Itumba bodaboda ya mkopo. Hamjiangalii? Maisha gani mnaendesha ya namna hiyo? Jisimamieni, heshimuni fikra zenu, heshimuni maamuzi yenu, ndio mwanzo wa kufanikiwa. Wilaya Ileje imebadilika. Watumishi wanapoletwa Ileje, ukikutana nao kwenye magari wanalalamika kwamba tunakwenda Ileje kufanya nini? Ileje kwa washamba, tunakwenda tunahamishiwa Ileje. Akifika Ileje anasema kumbe Ileje ni shamba la bibi. Ni mfanyakazi gani aliyekuja Ileje hajaneemeka? Ninyi mnawaona wanakuja, wanawachia manyoya, wanawachia magunzi, wanapokuchua mahindi wanaondoka. Ninyi mpo tu mnawaangalia. Wamekuja kina Katuzi, walikuwa maditi, wametafuna msitu wa Katengele, wameondoka na magari, wamefungua gearbox, walipeleka gari ya halmashauri wakafungua gearbox Soweto, wakarudisha gearbox mbovu. Mmekaa mnawaangalia tu. Wanakuja kuwachangisha michango ya ovyo ovyo, na nyie mnakubali tu. Na vijana mupo mnasubiri wazee waseme. Kazi yenu nini? Kazi yenu nini vijana? Tuambieni. Unavalishwa kofia, unapewa t-shirt, unaamini kwamba wewe na wewe ni mtu katikati ya watu. Huu ni upumbavu wa viwango vya digrii. Ni lazima tuambiane ukweli, tuache haya mambo kama kweli malengo yetu ni kuikomboa Ileje na kuikomboa Itumba. Ameongea Daniel hapa, amewaambia Itumba na Isongole mpaka leo ni vijiji. Nendeni TANESCO mnalipa kama vijiji, mnalipa umeme wa REA. Mbona TANESCO mnalipa kama miji? Mnalipa 300,000 na upumbavu. Lakini vijijini kule umeme wa REA ni shilingi ngapi? 27,000. Lakini mna mwenyekiti, mna mamlaka ya mji mdogo hapa Itumba, si mna wenyeviti wa vijiji? Kwa nini upande fulani wanawanyonya na nyie mmekaa kimya? Ndugu zangu, tuambizane.
Waambie.
Tutaendelea mpaka lini kwa hali hii? Mmeiacha halmashauri hiyo imekuwa shamba la bibi, wanawachezea tu. Ukienda hapo ofisi za halmashauri, matumizi mabovu ya fedha, wanataka kujenga boma jipya. Tuambieni, lile boma kuna sababu gani ya kuhamisha pale? Ukienda pale pana alama kabisa za kujenga ghorofa, maanake paliwahi kupimwa. Shule ya msingi Rungwa ilihamishwa, itakiwa kujengwa pale, ikapelekwa pale juu. Leo wanahamisha tena. Zote hizi ni sababu za upigaji. Bila kuwa na miradi hiyo hawatafanikiwa kupiga fedha. Na nyie mnawachekea tu. Wakija wanasema iende mbele CCM, na nyie mnapiga makofi. Kisa amekupa kofia, huku anakula mali zako.
Na t-shirt. Gawushe.
Ndugu zangu, kwa nini tumelaaniwa na nani wana Ileje? Tulikosa kosa gani kwa Mungu Tunakuwa watu wa ajabu. Hebu nendeni Tunduma hapo. Tunduma kuanzia serikali za mitaa mpaka mbunge walikuwa watu wa Chadema, walikuwa watu wa upinzani, maendeleo yalikuwa yanapelekwa. Alafu Ileje maendeleo hayaletwi, mnasema CCM mbele kwa mbele. Ya kwenda wapi? Sema CCM nyuma kwa nyuma, sio mbele kwa mbele. Wamekuwa fedha za halmashauri wanaleta mzigo kwa wafanyabiashara. Ule mgogoro ni upigaji wa fedha wa kufunga vibanda ule. Wamekula fedha, wanafidieje deni hilo? Sawa, wanalibebesha lile deni kupeleka kwa wafanyabiashara. Hawa madiwani mlionao ni madiwani wanaidhinisha vitu vyenye madhara kwa watu. Maduka yamefungwa Itumba hapa, waliokuwa wanaumia ni nani? Uliona hata siku moja mkurugenzi anaumia? Uliona mkuu wa wilaya anaumia? Wao wanawasha magari, watakwenda kununua popote kinapopatikana chochote, hawaumii chochote. Mmekaa kimya, maduka yamefungwa, wananchi mmekaa kimya. Ninyi mlipaswa kuandamana kwamba hatukubali maduka kufungwa kwa sababu ndio uchumi wetu. Leo wamezuia Ilulu kote kule, hakuna wafanyabiashara kununua mahindi. Mahindi yote lazima yakauzwe kwenye soko la Isongole. Waulizeni fedha zilizorejeshwa halmashauri milioni 240 za 23 24 ziko wapi? Waulizeni milioni 240 ambazo lile ghala ilikuwa ni sehemu ya fedha zetu tuliorudishiwa, wamekula, haijafanya lolote. Alafu huku wanasema kujenga shule lazima tuchange, na ninyi mnakubali, mnachanga. Wakisema tu jamani tuchange, sasa utawakatalia. Kwa nini usiwakatalie? Kwa nini usikatae? Simama, toa sababu kwamba siko tayari kuchanga. Kwanza wamejinasibu, wamesema elimu bure. Sasa hii michango inatoka wapi? Elimu bure hatutaki, kwa sababu michango ni mingi kuliko tulivyokuwa tunalipa ada. Kweli sio kweli? Ni heri kulipa ada kuliko kuambiwa elimu bure. Tulipokuwa tunalipa ada boarding kipindi hicho ilikuwa shilingi 70,000. Leo shule ya serikali boarding ni shilingi 897,000. Bado hawajakugusa michango mingine, unaenda mpaka kwenye milioni. Shule hizi za sekondari za kawaida za day tulikuwa nalipa ada shilingi 20,000. Nenda leo ukiambiwa tu michango ya chakula, michango ya jengo, michango ya mlinzi, michango ya maji, michango ya umeme, hapatoshi. Hapatoshi. Nasema uongo jamani? Mimi mwenyewe ni mzazi, nasomesha. Kwa haya mambo pia nakutana nayo. Maandiko matakatifu yanasema nani akusanyavyo vifaranga vyake kama kuku, si ndio? Kuku anakusanya vifaranga vyake anavipatia joto. CCM wanakusanya vifaranga wanaviwekea barafu. Vitaishi? Vitaishi kwenye barafu? Hicho ndio Chama cha Mapinduzi. Wakati wanaanzisha Chama cha Mapinduzi walikuwa na akili kubwa sana. Waliamua kutengeneza neno mapinduzi kwa kutudanganya, kwa sababu sisi hatukufanya mapinduzi. Lini tuliwahi kufanya mapinduzi ndani ya taifa letu? Hilo neno mapinduzi lilitoka wapi? Walituficha, wakatuwekea yale maneno matatu CCM, kwa maana chukua chako mapema. Mwangalieni yoyote aliye Ndani ya Chama cha Mapinduzi kama amiliki kitambi. Tunawapeleka wakiwa vibaombao, wanarudi wakiwa wamenenepa, wanatisha kwa sababu ya kutunyonya sisi. Tuendelee kuwaruhusu kutunyonya? Ndugu zangu, tuendelee kuwaruhusu kutunyonya? Wenye maamuzi ni nani? Kwa nini hamchukui maamuzi? Kwa nini hamchukui maamuzi? Sasa polisi si wapo hapa? Niwaombeni, nendeni mkajiandikishe kwenye daftari la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nendeni mkachague viongozi makini, viongozi wenye weledi, viongozi wenye hofu ya Mungu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Polisi tutamalizana nao. Tuachieni polisi, tunawamudu. Wako wangapi kituo hiki na nyie? Hii wilaya ina kata 18, ina vijiji 71. Alafu polisi hao hata 70 hawafiki. Hao migambo tunaokaa nao nyumbani tutamalizana nao. Polisi nawaambia, mkiingilia mchakato huu na watamkia kama mwenyekiti wa chama, tutamalizana. Hatutawaogopa. Nendeni mkapige kura, afu mtuachie tumalizane nao, kwa sababu muda wa kutuonea umekwisha. Ili taifa ni la kwetu wote. Wenyewe wanapigika, kwani wenyewe hawapigiki? Wamechoka, wamechoka kweli. Sasa tunataka kuwasaidia. Kota hizo za kukaa polisi hizo, Hizo kota hizo ndio polisi wanadunda kabisa kwamba nimetoka nyumbani na mimi. Hapo tunawapigania tuwajengee nyumba nzuri kupitia kodi zetu, na wao pia wanakuja tena kuharibu uchaguzi. Mambo gani ya kipumbavu haya? Hatukubaliani na hili. Polisi niwaambie, tutakula sahani moja kama mtakuwa tayari kuwasaidia CCM kuharibu uchaguzi wa 24 na 25.